Mapendekezo hayo yana mabadiliko makubwa sana kwenye mfumo wa elimu. Tumeshamaliza kukusanya mawazo, tumefanya kongamano, tumejadiliana mpaka na wabunge na wadau mbalimbali. Rasimu iko tayari, imeanza mchakato wa kwenda kwenye maamuzi, imeshafikishwa kwenye kitu kinachoitwa Cabinet Secretariat. Ikitoka pale itaenda kwenye kamati ya ufundi ya serikali ambayo ni kamati ya makatibu wakuu, inaitwa Interministerial Technical Committee. Ikitoka pale sasa ndio tutaiwasilisha kwenye baraza la mawaziri ili baraza la mawaziri limshauri rais, na mimi nitawaomba wenzangu wamshauri rais aridhie sasa kwamba ile sera ya elimu na mafunzo 2014 toleo la 2023 lipitishwe na kuwa ndiyo sera ya elimu na mafunzo ya Tanzania. Kwa hiyo mchakato wa maamuzi unaendelea. Tuko pazuri sana, lakini tunaendelea. Sasa kwa sababu mabadiliko ni makubwa sana, mitaala ambayo imebadilishwa vile vile inaakisi sera hii. Mitaala hii itatamkwa rasmi kwamba inaanza kutekelezwa baada ya sera kupitishwa. Matumaini yetu ni kwamba sera itapitishwa. Tumejiandaa. Kama itapitishwa, tutaanza kutekeleza kwa awamu ndogo sana mwakani. Narudia tena, kama sera itapitishwa, narudia tena mara ya tatu, kama sera itapitishwa, tutaanza kutekeleza mitaala hii kwa udogo kwanza mwakani, alafu tutaongeza kasi taratibu. Maanake ni nini? Kwa sababu ukiangalia kwenye sera inasema elimu ya msingi sasa itakuwa ni miaka 6, lakini elimu ya lazima itakuwa miaka 10. Kwa mtoto atakayesoma ataanza darasa la kwanza mpaka la sita, anamaliza elimu ya msingi, atafanya mtihani, kutakuwa na namna ya kuwapima na kuwachuja, pengine wengine wanaweza kaambiwa warudie, lakini lazima ukae shuleni mpaka ufike form 4. Swali ambalo najua litaulizwa vile vile ni kwamba je, kuanzia sasa hivi wanafunzi watamaliza elimu ya msingi wakiwa miaka 6? Jibu ni hapana. Hapana. Utekelezaji wa mtaala, kalenda yake itatangazwa. Rasimu iliyopo inapendekeza wanafunzi walio darasa la tatu sasa hivi, watakaokuwa darasa la tatu ndio pengine wataenda kusoma miaka 6. Kwa hiyo walioko darasa la 4, la 5, la 6, la 7 wataendelea kwenda na miaka 7. Na hiyo napenda niseme ni rasimu. Nasema hivyo tu kwa sababu ni muhimu watu wajue ni rasimu ambayo inaenda kufanyiwa maamuzi. Maamuzi yatakapotoka ndio tutatangaza rasmi kalenda. Lakini nasema hivi ili watu wasiwe na shauku kubwa ya kusema kwamba okay, sasa hivi mwanangu anamaliza darasa la 6. Hapana. Aliko darasa la 7 ataendelea la 7, aliko la 6 atamaliza pale la 7, la 5 mpaka la 7, la 4 mpaka la 7. Kama mapendekezo yetu yatapita alivyo, walioko darasa la 3 ndio atakwenda kuishia darasa la 6 na kuendelea mpaka form 4. Na tarehe hasa ya kuhakikisha kwamba wote wanaomaliza shule ya msingi wanaendelea mpaka form 4 itatangazwa baadaye. Sio lazima wawe ni wale wanaofika mpaka la 6 tu. Sitataka kuitaja hiyo tarehe. Nitasubiri wakati wa maamuzi itakapotangazwa. Hata kama ni darasa la 7 basi ataendelea form 1, form 2, form 3, form 4. Hiyo tarehe tunayo, iko kwenye mapendekezo, naomba nisitamke sasa hivi. Kwa hiyo hali ndivyo ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo nadhani kamishna alisema tutaanza mwakani. Najua alisema kwa sababu ya rasimu na mapendekezo yaliyoko kule. Hatima ya yote, utekelezaji huu unategemea mamlaka ya nchi itakaposema puliza kipenga tuanze. Matumaini yetu ni makubwa sana. Lakini hatuwezi kutoa kauli hiyo sasa hivi. Tutakuja kuitoa rasmi na siku hiyo itakuwa ni siku kubwa kabisa. Pengine sio mimi nitakayetamka, viongozi wangu wa juu ndio watatamka rasmi kwamba sasa tumeanza safari. Watu bwana wametengeneza ka clip na picha yangu, wanasema nimesema asipata GPA sijui ya 3.8 hatapata kazi. Sisi Wizara ya Elimu haihusiani na ajira. Taratibu za Samia Scholarship ziko kama ifuatavyo. Ni mfumo mpya umeanzishwa tangu tuanze wanafunzi kuchangia gharama za elimu kwa kupitia mikopo au kujisomesha wenyewe. Sasa hivi serikali imeamua kwamba wale wanafunzi waliosoma masomo ya sayansi wakafanya mtihani wa Baraza la Mitihani la Tanzania wakafaulu sana, wale waliofaulu sana wale majina yao yanawekwa kwenye tovuti, Wanaambiwa wanaweza wakaomba kusoma masomo ya sayansi. Kwanza wakishachaguliwa, tukishatoa yale majina yao, tunawaambia nyie mkienda chuo kikuu kusoma masomo ya sayansi, hisabati, uhandisi, elimu tiba, nyie mtapewa Samia Scholarship, lakini mtaandika kuomba. Kwa wanaomba ni wale ambao majina yao tumeyaweka, kwa sababu yale majina tunaweka kiwazi tu, haiwezekani mtu apewe ile kama hajafaulu, na wanafunzi wote waliosoma wanajua nani alifaulu vizuri zaidi. Unaomba na ukishakubaliwa kupata Samia Scholarship unapewa mkataba. Ndivyo walioko mwaka wa pili sasa hivi, wanaingia mwaka wa pili, wanapewa mkataba na katibu mkuu. Ule mkataba unakupa masharti, unakuambia Samia Scholarship inakupa nini? Inakupa ufadhili 100%. Majukumu yako ni nini? Wewe si ulifaulu vizuri sana, basi tunatarajia ukienda chuo kikuu huko uendelee kufaulu vizuri. Ukisoma kwa mwaka GPA yako ikiwa chini ya 3.8, tutasema sasa wewe mbona ulifaulu sana alafu unashuka? Ujitahidi bwana. Sisi tungependa uendelee kufanya vizuri sana. Ukishuka hivyo tutakuondoa kwenye scholarship, tunakupeleka kwenye mkopo. Utaendelea kusoma lakini kwa mkopo. Utakuwa umeshasoma mwaka mmoja kwa scholarship. Mwaka wa pili kwenda juu utaingia kwenye mkopo na utamalizia na mkopo. Hilo tumeliweka tu kwa sababu hatutaki watu waende kule wabweteke, tunataka waendelee kusoma kwa bidii. Kwa taratibu ndio hizo. Majina yanawekwa kwenye tovuti kwamba waliofaulu vizuri sana kwenye masomo ya sayansi ni hawa. Tunatarajia majina yatakuwa 640. Watatangaziwa, wataambiwa sasa nyie mkitaka kupata Samia Scholarship semeni. Masharti yake ni kwamba uende chuo kikuu cha hapa Tanzania, uende ukasome masomo ya sayansi, hisabati, hata tehama, uhandisi na elimu tiba. Uende uombe kusoma hivyo. Sio unaenda sasa unaacha masomo ya sayansi unaenda kusoma masomo ya arts. Unataka kusoma economics, unataka kusoma law, unataka kusoma commerce, ni sawa. Ukienda huko pengine unaweza ukapata mkopo kwa taratibu za kawaida. Lakini sisi tunachotaka Samia Scholarship ikupeleke uendelee kusoma masomo ya sayansi. Ukishaomba na umepata udahili, unapata ufadhili. Lakini ule ufadhili unasaini mkataba. Walio wanufaika wa Samia Scholarship walioko vyuoni sasa hivi walisaini mkataba na katibu mkuu. Kwa hiyo hupewi tu ufadhili, unaambiwa majukumu serikali itakupa nini katika Samia Scholarship, na sisi tunakutarajia ufanye nini. Na kwa mfano huwezi kupata Samia Scholarship ukasema naenda kusoma engineering, afu ukifika chuo kikuu unasema nataka kubadilisha sasa hivi naenda kusoma sheria. Mkataba unakuambia bwana, kama unataka kubadilisha utoe taarifa. Maana ukitoka kwenye ile field uliokuwa admitted na chuo kikuu ile wiki mbili za mwanzo unaweza kubadilisha. Basi na sisi tunajua, sisi tunataka usome masomo hayo ya sayansi. Ukitaka kwenda kusoma pengine mathematics, ukafika chuo kikuu unataka kwenda kusoma engineering, unatoa taarifa, lakini engineering nayo ina qualify kuacha uendelee kupata scholarship. Kwa hiyo taharuki ambayo kuna mtu mmoja kwa sababu zake anazozijua alikuwa anasambaza. Ndio hivyo. Na narudia kusema hivi kwa sababu wanafunzi wote walimaliza form 6 ambao wanaomba kuingia vyuo vikuu, mjue tu kama ulikuwa kati ya wale waliofanya vizuri sana, unayo fursa ya kusomeshwa 100%. Sasa inawezekana yule wa kwanza, wa pili, wa tatu mzazi wake akaamua kumpeleka nje kwenda kusoma, au akaamua kwamba hataki kusoma masomo ya sayansi wala engineering au medicine. Kama ni wanafunzi 640, basi tutaenda huyu mmoja akitoka huku tunaenda 641, wakitoka wawili tunaenda 642, wakitoka watatu 643. Kwa hiyo tutakuwa tunafuata ile ranking. Na hili nirudie tena kusema kwamba hakuna fursa, hamna, mimi siwezi kukupendelea wewe nikakupa hiyo scholarship. Hakuna mtu anaweza kukupendelea, ni wewe mwenyewe kwa jinsi utakavyokuwa umeperform. Imeandikwa kwenye mkataba. Yaani kitu cha muhimu ni kwamba lazima ukienda kule uendelee kuperform vizuri. Yaani usije kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anafaulu vizuri, anaenda chuo kikuu, anaanza kula maisha, hafaulu. Ukiwa na changamoto pengine labda uliugua itafahamika, labda kutokuwa na sababu zitafahamika, labda na katibu mkuu atazifahamu, tunaenda mbele. Kwanza ngoja niseme kwa ujumla, inawezekana katika historia ya nchi hii hakuna kipindi mageuzi ya elimu yamekuwa shirikishi, ya uwazi na ya muda mrefu kama kipindi hiki. Sijui, sidhani kama kuna kipindi kama hicho, na mambo yote mengi tumekuwa tukiyafanya kwa uwazi. Kwa mfano, mwezi wa 5 nadhani mwishoni tulifanya kongamano la siku 3 na tuliamua litangazwe live.
Lilikuwa na maaskofu, mashehe, mapadri, wanazuoni wa dini ya Kiislamu, ya Kikristu, na hata ndani ya dini wenye itikadi za aina mbalimbali walishiriki kwa pamoja. Hilo ni muhimu sana lieleweke. Kwa hiyo serikali ingekuwa inafanya kitu chochote ambacho kinaweza kikawa na madhara kwa imani yoyote, tungekisikia mapema sana, kwa sababu haya mambo yalifanyika kwa uwazi tangu mwanzoni. Na sasa hivi hata hiyo mitaala na muhtasari ipo kwenye tovuti ya Taasisi ya Elimu Tanzania. Kwa mtu ambaye ana mashaka anaweza kaenda kaangalia kule. Mitaala inahusiana na dini inaandikwa na wataalamu wa dini wanaoletwa na taasisi za dini hizo. Yaani maudhui na jinsi yanavyowekwa yameandaliwa chini ya usimamizi wa Taasisi ya Elimu Tanzania, lakini kazi ile imefanywa na wanataaluma, wanazuoni na viongozi wa dini walioletwa na taasisi hizo. Ndio ukweli wenyewe. Hakujawa wala haija hata hiyo dhana ya dini mseto ndio nimeisikia juzi. Hakujawa hata siku moja, sikuwahi kusikia katika makongamano yetu discussion ya kuwa na dini mseto namba moja. Wala hapajawahi kuwa mahali popote na swala la kusema unafundisha dini bila imani, kwa sababu mafunzo ya dini tunayofundisha katika level hiyo huwezi kuiondoa kwenye imani. Kuna masomo ukienda chuo kikuu unaweza ukasoma somo linaloitwa Comparative Religious Studies. Hilo unaweza tukaangalia dini mbalimbali. Hilo ni vyuo vikuu na ni masomo yanafundishwa kwenye sociology, wakati mwingine ni tofauti. Haya yanayofundishwa huku yanafundishwa kwa msingi wa dini zenyewe, wenzetu Waislamu na taasisi zao nyingi, na ile listi yao kubwa sana ambao wameshiriki, labda sijaichukua hapa tu, sikutarajia hili swali, ningewasomea, lakini nitakupa mfano tu. Kutoka Zanzibar wamekuja, kutoka taasisi zinazofundisha na taasisi zinazotambulika ndio zimeleta wataalamu wa kuandika. Kwa hiyo naomba tu niwatoe wasiwasi. Na wale waliosema vile, wale mashehe nilikutana nao tukawaeleza, tukaelewana. Nimeona wameshaongea na vyombo vya habari na nawashukuru. Niliwaeleza kabisa. Na baadhi ya anyway, niliwaeleza. Kwa hiyo tulielewana vizuri. Kuna jambo moja ambalo hilo tumeamua kurudisha kwenye mamlaka. Kuwa na mtaala na muhtasari na maudhui yake halina shaka. Hata tulivyozungumza wala sikuona chochote tofauti yake yote, sikuona ugomvi wa aina yote, sikuona ubishi, lilo halina shaka. Shaka moja iliyokuja tu ni kwamba kwani sasa nani atamiliki huu mtaala au muhtasari? Hii muhtasari pamoja kwamba kweli inatoka TET, lakini maudhui yake na kila kitu inatokana na dini yenyewe. Kama ni mambo ya Kikristo, taasisi za dini ya Kikristo zimekuwa zimeshirikia, Kiislamu hivyo. Sasa nani atamiliki hizo? Kwa sababu kumekuwa na pendekezo pengine kuwe na aina fulani ya umiliki wa taasisi ya kidini. Sisi tumesema tuko tayari tu, kwa sababu yale maudhui yametengenezwa na kwa msingi wa hizo taasisi, na sisi tumekubaliana mamlaka ambayo tumezipeleka, alafu tutapewa mwongozo wa umiliki. Lakini katika mazungumzo sikuona issue ya maudhui, yani content, kama ilikuwa ni swala la ubishi. Na nawashukuru wale mashehe, nimesikia juzi wameongea, wamesema kweli tumekubaliana na swala la umiliki, yani ile kusema kwamba sau mtaala ni wa nani, ni swala ambalo wala sisi hatuwezi hatuna sababu ya kubishania, kwa sababu tumekubaliana mamlaka ipi itaenda kuangalia na itatoa ushauri, na sisi tumekubali, tutapata majibu. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna wasiwasi na ni watu wasiwasi, watu wa dini zote, imani zote. Serikali hai impose chochote, na hatuwezi, na tungefanya hivyo kelele zingepigwa mapema sana, kwa sababu makongamano tulikuwa tunafanya, wengine mlikuwa mnakuja, sio? Si mlikuwa mnakuja? Tuchukue mfano kongamano hili tulilofanya hapa Dodoma la siku 3. Lilikuwa linatangazwa live na vyombo vyote. Walikuwepo viongozi wa dini, naweza nikawataja kwa majina pande zote mbili. Tulijadili sera, tulijadili mitaala. Sasa kungekuwa na kitu cha taharuki, wala tusingeachiwa. Tusingetobwa. Na hilo kongamano tulisema ndio la mwisho kubwa, lakini tulikuwa tunafanya series of meetings. Na ukiangalia hasa kwenye mitaala walizunguka, walienda Zanzibar, walienda sehemu mbalimbali, na sisi tumeshauriana na wenzetu wa upande wa Zanzibar na upande wa bara tukaenda vile. Lakini ni swala la kuelewana. Ndio maana nasema kwamba nawashukuru sana wale mashehe walichokuwa wanasema wanataka kukutana sisi tuwaeleze, na tuliongea nao vizuri. Na natoa wito, mtu yote mwenye wasiwasi, milango ya serikali iko wazi. Sisi ni watumishi, tumewekwa hapa kwa ajili ya kutumikia umma. Mtu yote mwenye wasiwasi, na niliwapa mfano na niwaambieni ukweli, yuko bwana mmoja rafiki yangu, nitamtaja kwa jina moja tu, anaitwa Shirazi. Alikuja na kijana mmoja anaitwa Suleiman Ramadhani.
Alikuja hapa, amekuja Dodoma, akaniambia bwana, tumeangalia mnavyofundisha coding, mapendekezo, akawa na mambo mengi anajaribu kunieleza. Sasa mimi si mtaalamu wa haya mambo, nikamsikiliza sana, tumekaa hapa hapa. Wakati huo timu ya mitaala yuko Morogoro. Nikamsikiliza, akasema jamani, mimi naona haya mawazo yako na ulivyoniambia, ulivyosoma na kazi unayofanya. Nikapigia simu wale wa mitaala nikasema jamani, hebu chukueni huyu kae naye mumsikilize. Tena serikali mlipie gharama za kukaa pale Dodoma. Wakamsikiliza, kuangalia nini amekuja kukileta, wakaingiza kule. Kwa sisi kwa kweli kazi yetu ni kusikiliza wataalamu wanasemaje, wananchi wanasemaje.